Nairobi kupata ufahamu zaidi kuhusu utatuaji wa migogoro wa ardhi kupitia mpatanishi badala ya kutaka kesi kotini, kwani kesi hizo zimekuwa nyingi kotini. Hafla hiyo ikiongozwa na mwanasheria mashuhuri nchini akiwemo Jaji Mkuu Martha Koome na mwanasheria mkuu Dorcas Agik Oduor, wanalenga kutatua masuala ya ardhi nchini ambayo yamekuwa nyeti tangu jadi kwa kuwapa wananchi nafasi ya kusemezana ili kudumisha amani nchini. Hebu tuvuke moja kwa moja tumsikilize Jaji Mkuu Martha Koome akizungumza.
By my brother, Justice Fred Ochieng. We really need to appreciate Justice Ochieng. Ameshika hii mediation tangu 2016 akaileta mpaka pahali tuko. Ameipeleka 60 centers all over the country. God bless you, Justice Ochieng. And I thank you so much for your decision to hold this event here in Mathare. This is a community that is marked by resilience and vibrancy. I love people of Mathare. They never give up. And for us coming here judiciary, mmeshaona majaji tena wengi hivyo na Chief Justice. Hii ni kumaanisha tunampenda sana. And we identify with you. We identify with the problems here in Mathare, and we know these problems can be solved and can be solved in a way that is sustainable even for the future generations. How we can sustain this ecosystem of Mathare. People coexisting as families, neighbors, with our rivers and with our environment. That can happen. And it affirms our commitment to bringing justice closer to the people, especially in communities where access to justice is most urgently needed. We all need justice. Na tumeambiwa na hakimu hapa, tuko na hiyo policy ya judiciary, social transformation, ambayo inasema haki ni kama mto. Unaona hivyo? Justice flows like a river. Hata ukiweka vitu hapo, hiyo maji ni lazima itembee, si ndio? So that is justice. It flows like a river. Even if you put obstacles of corruption, you put obstacles of shortchanging, the justice will overflow, isn't it? So we are here also to say justice is not for sale, justice cannot be compromised, justice is pure, justice comes from God. So we are gathered here for this open day to reflect on one question. Swala moja tu. How can we resolve disputes peacefully? How can we resolve disputes fairly, in a cost-effective way, and in a manner that promotes peaceful coexistence in our communities? That is the question. Hiyo ndio swala tu. Vile tutatatua matatizo yetu bila gharama kubwa